Gũtirĩ kũndũ marathiĩ.
Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Tafadhali, ikiwa wewe ni mgeni, naomba support yako subscribe. Kisha subscribe, na wale wote ambao mnanitazama ninawaomba hapa chini kuna penye wamekuandikia like, ukifanya hivyo utakuwa umepiga hichi kituo jeki. Pale juu kuna penye wamekuandikia join, ninaomba uweze kufanya hilo. Sasa mtazamaji wangu, chama chake Rais William Ruto kimekwisha gundua kwamba uchaguzi mdogo wa mwezi Julai wa OLKALOU hawatashinda. Hivyo basi wameamua kutumia njia ya mkato, njia ambayo wananchi wameigundua. Wameamua kununua vitambulisho ili wakuje kupigia wananchi wa OLKALOU kura, kwa sababu wamegundua kwamba wananchi wanaenda kwenye mikutano ya UDA wanapokea pesa, alafu wanaondoka wanaimba one term. Na mnaelewa William Ruto anataka kutumia uchaguzi huu kujipima ushawishi wake eneo la Mount Kenya, na Gachagua naye anataka kutumia uchaguzi huu kujipima iwapo Mount Kenya imeweza kukua ngome yake kamili. Sasa ni uchaguzi ambao viongozi hao wawili watakuwa wanapokonyana kura. Sasa kuna kioja ambacho kimeweza kutokea hapa mahala ambapo wananchi ambao walikuwa wamenunuliwa kutoka Kaimbaga Ward kupelekwa Gilgil walinusurika kuchomwa na wananchi. Basi la shule ambalo lilikuwa limekombolewa na UDA kidogo lichomwe, kwa sababu kwenye kanda ambayo nitakuwekea utaona moto ulikuwa umewashwa, moshi unatoka. Nini kilikuwa? Wananchi wa Kaimbaga kutoka OLKALOU karibu wachome basi ambalo lilikuwa limekuja kuchukua wananchi kisha kuwasafirisha kuelekea upande wa Gilgil, mahala ambapo UDA imeweza kuunda kituo cha kununua vitambulisho vya eneo bunge la OLKALOU ili kuendeleza mchakato wao wa wizi tukielekea katika uchaguzi mdogo wa OLKALOU. Wananchi waliamka kasema kwamba hii basi si ya hapa, wakasema kwamba nyinyi tumejua mipango yenu. Wakasimamisha lile basi, wakaambia watu wote shukeni, wakawasha moto. Dereva ilibidi atoroshe gari, lakini mtaona moshi ukiwa umewaka ama ukiwa unawaka kutoka kwa hilo gari. Ninaomba kabla sijaweza kukuwekea ikanda usubscribe, ulike video, ubonyeze kengele.
Mũgathi mũkaneo ngiri ngiri.
Ngai. No ti wega.
Ĩni ti wega. Kwanza ona athuri matiretwo no atumia.
Ĩĩ.
Alafu aya othe magũkĩte nĩ andĩke, aya angĩ othe ti andĩke. Hau nĩho marakarĩra.
Magĩrĩire maheo
Mauga atĩ mamenyete gwĩtana, no mũndũ gũtirĩ kũndũ kũrathiĩ.
Ĩma. Nĩ matigetĩkĩre mathiĩ. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, mangĩrehe bunjo mathũkie ngari ciao.
Kai ĩma.
Itithũkio o ene thukuru makũneanaga ngari ithi ciaca ciakĩ.
No nĩ thĩna haha rĩ, kila mũndũ ndara support nĩma, no ũmwe arogeria cioneke nĩ ũkagĩrwo we nona angĩ wamatiga me safe.
Mm.
Nginya harĩa, nĩwona harĩa gakari karĩa?
Mm.
Harĩa haitũ ngĩti-inĩ, hau ũguo kwa mahiga.
Mm. Matingĩthiĩ kũndũ.
Nginya makĩiga mahiga.
Gũtirĩ kũndũ marathiĩ.
Githĩ andũ matiauma? Ndĩrona tarĩ ngari theri.
Naona baada ya hilo basi kusimama, ninaelezwa kwamba waliokuwa wamebebwa ndani ilibidi wachane mbuga kuokoa maisha yao, wakaacha dereva hapo. Dereva akapigana angalau kunusuru basi ambalo ameajiriwa kuendesha, na hili ni basi la shule. Pamekuwepo na minong'ono, taarifa za chini chini kwamba kipindi ambapo UDA inafanya mkutano upande wa OLKALOU, wanakuja na mashabiki zao maybe kutoka Nairobi, kutoka kaunti zingine nje ya Nyandarua. Lakini nini aswa kilichosababisha mpaka wananchi hao wakasimamisha hilo gari wakataka kulichoma? Number one ni kwa sababu wananchi wameapa kwamba watalinda kura za OLKALOU na kujichagulia kiongozi, wala hawataweza kuchaguliwa. Sasa wanaeleza kwamba mpango huu wa serikali wa kununua vitambulisho ni mpango wa kutaka kuwachagulia kiongozi. Sijui kama mnanielewa. Ni mpango wa kutaka kuwachagulia kiongozi, kitu ambacho hawatakikubali. Wananchi wa OLKALOU wameapa kwamba mtu yeyote mwenye ataonekana kwamba si wa OLKALOU atakamatwa, aeleze anakotoka, aeleze dhamira yake ni ipi ndani ya OLKALOU. Na ndio maana unaona walipoona hili gari linasafirisha supporters kuelekea kwenye mkutano wa UDA, mahala ambapo wananunua vitambulisho, waliwasimamisha wakawauliza mnaenda wapi? Wakagundua kwamba wanaenda kuuza vitambulisho, ikabidi wachane mbuga. Kwa hivyo hii ni harakati ya wananchi hawa kulinda kura zao, kwa sababu wamegundua kwamba katika uchaguzi wa Mbeere North watu ambao hawakukuwa kutoka Mbeere North walitoka nje ya Mbeere North wakakuja kupiga kura. Kwa hivyo wananchi hawa wamesema hivi, watakuwa wanahoji yeyote mwenye anaonekana kwamba amekuja Mbeere North na yeye si mwana Mbeere North. Sijui kama tumeweza kuelewana mpaka hapo. Namba 2, kile ambacho kimeweza kukasirisha watu wa OLKALOU ni baada ya wabunge na serikali kupitisha mswada wa bajeti wa mwaka 2026-27, mswada mkubwa kabisa. Kumbuka kwamba hawa ambao walikuwa wanasafirishwa walikuwa wanapelekwa kwenye mkutano wa UDA. And this same UDA ndio imepitisha mswada ambao unawakandamiza wananchi. And the Kenyans are asking now, you are going to UDA's forums, na hawa hawa ndio wameweza kuongeza ushuru, na hawa hawa ndio wameweza kufanya mpaka makampuni mengi kuanzia Julai, Agasti wataenda kufunga services zao kutoka taifa letu la Kenya na kuhakikisha kwamba watu hawatapata ajira. Hakuna kitu kibaya kipindi ambapo wananchi wanakataa kitu alafu serikali inapitisha hicho kitu kimabavu. Hicho kitu kitaenda kuathiri wananchi, na ndio maana unaona wananchi wamepandwa na hasira kote nchini. Kitu cha tatu, maamuzi ambayo wana OLKALOU watayafanya yatakuwa ni maamuzi ambayo yatachukuliwa kuwa ni msimamo wa eneo mlima nzima tukielekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Sasa wananchi hawa wa Mbeere wanataka sauti yao iweze kusikika. Wamesema kwamba Ruto ni one term, lakini vile vile viongozi wa serikali hawataki hiyo perception ienezwe nchini kote kwamba mlima imemkataa William Ruto, because UDA wamekuwa wakisema kwenye mikutano mbalimbali kwamba isingalikuwa kura za Mount Kenya William Ruto hangekuwa rais. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Sasa wameona kwamba perception ikianza kujengwa kwamba William Ruto ameshindwa mahali fulani eneo la Mlima Kenya, hiyo itachukuliwa kwamba ni referendum ya Mount Kenya. And President Ruto does not want that. Eti kwamba mlima, mfano uchaguzi umeandaliwa, Gachagua ameshinda, yeye ameshindwa, hiyo itakuwa ni referendum, itakuwa kwamba ni maazimio ambayo wananchi wamekwisha amua tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027.
Na ndio maana unaona UDA inataka kujaribu kila namna, atakana kwamba ni kununua vitambulisho ili wapate hicho kiti, kwa sababu hicho kiti ni cha muhimu sana. That seat, if Rigathi Gachagua wins, that will be a referendum that Mount Kenya is not going to vote for William Ruto. Iwapo William Ruto atashinda, at least atajijengea perception kwamba hajawahi shindwa hata kwenye uchaguzi wowote. Utamsikia William Ruto akijipiga kifua, oh, hata nimemshinda nyumbani kwa. Na wananchi wamegundua kwamba there is an evil plan of UDA. Ndio maana hawataki kuruhusu mianya yoyote itakayoruhusu UDA kufanya ujanja wowote. Na mwisho ni usaliti wa William Ruto ndio unafanya mpaka wananchi wowote ambao wanaonekana wanapelekwa kwenye mikutano ya UDA wananchi hawatakikani. Yaani ni usaliti wa William Ruto kuelekea kwa Mount Kenya ndio unafanya mpaka watu wa Mlima Kenya wanamchukia William Ruto. Mfano, eneo la OLKALOU ni eneo la wakulima wa mahindi, viazi, maziwa. Mwaka 2022 walimpigia William Ruto kura kwa ahadi kwamba mbolea itakuwa bei rahisi, Hustler Fund itapatikana kwa urahisi. Vile vile William Ruto aliwaambia kwamba atateremusha kodi za Finance Bill 2024 2026, yani atateremusha taxes kwa Finance Bill, kitu ambacho hajaweza kukifanya. Kwa hivyo wananchi wa Mlima Kenya vile vile kuondolewa kwa Rigathi Gachagua madarakani, wanaona kwamba huo ni usaliti, na ndio maana they do not want to hear anything about UDA. Wao wacha wakuje wapeane pesa kwa wananchi wa kule, wananchi wakiondoka kwenda hapo wanasema one term. And that is the reason as to why they want to change the strategy. Wanakupea pesa, unawapea kitambulisho. Sasa wacha niwaambie wananchi wangu hivi nikimaliza. Usije ukafanya michezo kama hiyo eti kwamba unapewa 500 unapeana kitambulisho. Kitambulisho chako ni cha muhimu. Hicho kitambulisho ndicho kitakachopiga kura kiamue ni nani ambaye ataongoza eneo la OLKALOU kwa miezi michache ambayo imesalia. Sijui kama mnanielewa mpaka hapo. Kwa hivyo mjichunge, muhakikishe kwamba vitambulisho vyenu mnavichunga. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana.